Naam, karibu sasa na hatimaye ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza picha ya Behind the Secret, na sasa rasmi tunakwenda kuanza nyingine ya moto, love story za kibabe, na ziko mbili. Tunawakumbusha ya kwanza ni hii hapa, lakini baada ya kumaliza Behind the Secret final kabisa, kwa hiyo tunakwenda kuanza hii. Kama hujaipata Behind, tutafute kupitia namba ambazo zinaonekana juu ya skrini yako hapo, ili uweze kupewa mwongozo kuhusu Behind the Secret. Lakini hii ni nyingine ya moto tamu, love story moja amazing sana, ina story bombastic, itakufunza mengi, lakini utaenjoy. Yes, maumivu ndani yapo humu, lakini pia mshike mshike za hapa na pale. Leo tutakwenda kuzungumzia mabinti wawili ambao mapacha. Kuwatofautisha ni wewe ndivyo ambavyo utachagua namna gani watofautisha, lakini wamefanana vibaya mno. Yes, wanaita Oh My Heart. Ni bonge ya picha, picha moja kali sana inatoka ndani ya channel ya DJ Peter TV. Yes, hapo ndiko ambako unapaswa kusubscribe kwa ajili ya kuweza kuenjoy na kufurahia zile kali za moto pindi ambako zinatoka kupitia channel yetu hapa. Yes, hapa ndiko mzigo utapatikana, lakini pia kama unataka kupitia WhatsApp pia inapatikana, ni wewe tu tucheki kupitia namba ambazo zinaonekana kwenye screen yako hapo juu. Tuma neno channel, utaungwa kwenye channel yetu free kabisa. Yes, hapo utakuwa unapata zile tamu zote zinatoka kupitia channel ya WhatsApp ya DJ Sunili The Love Voice. Leo tunakwenda kuzungumzia moyo. Oh my heart. Kwa nini wanasema oh my heart? Eh? Moyo wangu. Moyo umepatwa na nini? Katika nafasi ya kwanza, kipande cha kwanza. Kumbuka sauti unayosikia ni ya The Love Voice DJ Sunili. Nafasi ya kwanza, kipande cha kwanza, Oh my heart inaanza hapa. Wanasema oh moyo wangu. Haya, keki zinapatikana hapa. Tunaanza mwanzoni kabisa ambako inaonekana kuna binti alikuwa akiuza keki. Ghafla alisimamishwa akiitwa mke wangu. Alitoa keki akamuuzia mteja huyo ambaye ni maarufu kwake.
是你，
Ukiniita tena mke wako nitakuzibu. Anasema ni kwa sababu nakupenda.
你喜欢
Ina maana ukimpenda paka au mbwa utamwita mke? Alimuuliza hilo swali. Jamaa alikuna kichwa. Anamuitaga mke wangu. Mbele aliona kabata kadogo. Yes. Mwanzo kabisa tunaanza, lakini wakati anamuona bata huyu binti huyu, kuna kumbukumbu katika kichwa chake. Anakumbuka kipindi cha udogo wake, alikuwa yeye pamoja na mdogo wake katika maeneo fulani. Yes. Yani maeneo ya burudani, sehemu za kuenjoy watoto. Namba 0748943432 unatuma neno channel WhatsApp kwa ajili ya kuweza kupata channel yetu, kuunganishwa kwenye channel upate promo na matangazo yote bure kabisa. Yes, kupitia channel yetu wewe tu. Huku maeneo haya kulionekana kuna binti mmoja tajiri. Huyo binti walikuwa wakimuita Zao. Wakimuita Zao Tingcheng, basi Xiao Xiao hujakosea. Alikuwa anaona kama wenge mbele, kama mzimu fulani wa mtoto mdogo. Aliushuhudia kwa macho yake, lakini ilikuwa ni kama wenge. Huyu huku wanamuita Xiaoyu ambaye alikuwa akiishi katika maeneo haya, anaonekana anauza mikate na akaambiwa anahitajika aweze kupeleka mkate. Basi ilibidi kwenda kupeleka, lakini huyu atampeleka wapi? Anasema vipi nikusaidie kumtunza?
杀
Utamuua wewe, maana huwezi kukusanya wanyama kwa sababu unanyoa.
我？
那我帮
Hawezi kuhudumia. Sema nitakusaidia kumhudumia huyo. Ete bana nikusaidie. Anamuita mke wangu. Lakini yeye jamaa anasema anampenda huyu binti.
你说，等我把手
Basi ngoja nikwambie, narudi napitia hapo, sawa?
10根头发摘。
Pumbavu, na ukisubutu kuweza kumwadhibu nitakunyoa nywele zako na mimi. Huyu jamaa ni kinyozi. Ha, naenda.
老婆，路上小心。
Mke wangu kuwa mwangalifu barabarani.
王进宝，再你就
Wang Jibao, ukiniita tena mkeo nitakunyonga, yani nitakuua. Shenzi wewe. Hapendi kuitwa mke na huyu mwamba. Lakini mwamba ndo alishasema hivyo anampenda.
漂亮姑娘，
Anasema msichana huyo mzuri ni mkeo? Anasema ndio.
你想干什么？
Unataka kufanya nini?
没事，随便。
Basi ni sawa. Mwamba mmoja anasema naenda kununua kitu sasa.
Alimuulizia huyo msichana ni mkeo, asema ndio. Lakini jamaa alisanuka kama kuna kitu fulani jamaa anaulizia. Tuachane na hayo. Ni katika maeneo fulani huku tauni kuna kampuni ambayo ilikuwa ikiendeshwa. Alishuka mwamba huyo hapa. Yes, lakini alishuka binti mtoto wa kike anamuita Tiang Cheng. Zhao Tiang Cheng, lakini pia alishuka huyu mzee. Mwanzoni kabisa nitakudadavulia mmoja baada mwingine. Ahua tunaye ndani ya hii picha. Yeye ameshirikishwa tu kwa utamuona mbeleni. Mwenyekiti Zao.
哎，金总还没到。
Bwana Jing yuko wapi? Mbona hajafika hadi sasa? Huyo wanamuita Bwana Zao. Zao Huangguai. Wanamuita Huai Guang.
延到现在。
Yes, mwenyekiti mkuu katika kampuni fulani ambayo nitakupa mwongozo wake pia.
是说，经
Ndo tunaanza hapa. Lakini huyu binti wanamuita Zao Eting Cheng.
大家4小时是吗？
Yes, yeye pia ni mtoto katika hii familia.
爷爷，看来我不能
Babu, inaonekana siwezi kushiriki ratiba ya mchana kampuni ndani ya kampuni leo.
听了不少。
Kuna matatizo mengi tunapaswa kurekebisha.
作为集团的接班人，庭轩还有很
Kama mlisi wa kampuni hii Ting Shuang, basi hii haitakuwa na pingamizi tena. Ting Sheng, Ting Cheng. Mwamba huyu ndio steering wa picha yetu pia katika filamu hii anahusika, wanamuita Du Yongfeng. Yes, yeye ni kama bodyguard katika hii familia ya bwana Zao. Tena bodyguard wa muda mwingi sana. Ni mtu hatari mno. Mkutano haujaanza.
又是因为你的关系。
Anasema mheshimiwa, mkutano huu ni kwa sababu yako madam.
公司公关部的经理，的开会不是理所应。
Anasema kama ni kuhusu umeneja wa hoteli fulani, nadhani hilo linapaswa kuweza kujadiliwa.
你还有其他的疑问吗？
Na najua mna maswali mengi sana.
每次见到赵小姐，一定是我。
Lakini madam, tuna kweli tuna maswali mengi. Lengo ni kuweza kujua kuhusu mwongozo halisi na mlisi katika hii kampuni. Lakini ghafla kuna mtu anaingia. Huyo mzee nimekwambia anaitwa Bwana Zao. Anaingia hapa anaitwa Bwana Jing. Bwana Jing. Jing Jiangyu.
庭轩是集团的接班人。
Nadhani kwamba tunapaswa kuweza kuzungumza mada hii leo mchana kuhusu ubunifu wa kampuni na mambo ya hapa na pale.
是，陈经理可以接受吗？
Hebu niambie Bwana Cheng amesemaje kuhusu hilo?
我得向董事长
Maana mwenyekiti, tunaomba radhi kwa sababu tumechelewa kidogo katika huu mpango.
遇到董事长跟庭轩的时间，
Na tunapaswa kuweza kuchukua muda kidogo kuweza kubonga na Miss Ting.
也请谅解。
Yaani Zhao Ting. Zhao Ting Cheng ukimuita hivyo.
点5分，就我们一定要结束会议。
Ni saa 2. Inatakiwa kuweza kumaliza mkutano kama saa 6.
我得跟董事长汇报一下，
Na lazima nitoe taarifa kwa mwenyekiti kwa kuchelewa kwa dakika kadhaa, lakini hii yote ni kwa sababu ya maendeleo ya kampuni.
是因为在跟
Huyu ni CEO wa kampuni hii.
没关系，青云，坐。
Lakini huyu mzee ni mwenyekiti mkuu, yani ni kiongozi mkuu wa hii kampuni. Maana yake ana kila kitu cha kuweza kusema kuhusu kampuni ya Zao. Ghafla kuna alamu inagonga mkononi mwa binti. Hii inamkumbusha siku moja alipiga chini. Miss, una shida gani? Binti huyu alikuwa akianguka mara kwa mara. Anasema hii tayari itakuwa mikononi mwako.
这个软膏呢，要每
Umeona? Na hii ndo dawa pekee ambayo utapaka kwenye mkono wako, kwenye mwili wako baada ya kusikia alamu hiyo. Binti anaonekana na maradhi, yani ana matatizo, ugonjwa ambao unamuathiri baada ya dakika kadhaa.
很抱歉，请继续。
赵小
Haya, tafadhali endelea.
啊，最重要的人选，却需要所有人
Muhimu ni kuweza kujua mipango, maana kampuni inatakiwa kuweza kupata mrisi kwa ajili ya kuweza kuiongoza. Ndiko yani ndicho kikao ambacho leo kinapaswa kuweza kuzungumzwa. Lakini pia kuna hoteli mpya ambayo inapaswa kuweza kutengenezewa, yani kupewa msimamizi.
营运。长时间以来，我们这些主管必须
Kwa lazima wajue mipango hii.
问题已经回应过大家了。
Wanasubiri baada ya masaa kadhaa. Lakini wakati huu Zhao Ting alishaweza kuchaguliwa.
需要持续到什么时候？
Labda tunaweza tukaliweka wazi tu jambo hili.
划上市一延再延，已经4年了，这也是集团的重要计划之一。
公司也一
Lakini hii yote ni kwa sababu umuhimu wa kampuni yetu na tunatakiwa kuweza kuyafanya haya mambo hadharani.
就要怀光集团有任何需要延迟，
Wakati huo kikao cha mwisho mheshimiwa sijamuona.
那边的分部主管一直在追问股权分配的事。
Kila mtu anatoa oni lake, mambo ambayo yalikuwa yameendelea na yamepita. Lakini kikubwa ni mrithi wa hii kampuni ni nani?
杨子欣、
Yang Zicheng, Guang, nadhani mna maswali mengi sana ya kuuliza na mwenyekiti yuko hapo kwa ajili ya kuweza kujibu.
各位主管出来的这些问题，作为集团的中坚力量，
Nadhani kila kitu kinaweza kukaa na nafasi yake kwa wakati huu.
在给董事
Lazima tumjue mtu ambaye pekee atakuja kuweza kumiliki ama kurithi hii kampuni.
是
Ghafla mzee bwana Zao ambaye mwenyekiti amepiga chini. Babu mwenyekiti, mwenyekiti. Wakati kikao kinaendelea, kiongozi wa kampuni hii alipiga chini. Sasa kutafuta haraka msaada kumpeleka hospitali. Ambulance iliwahi kuelekea eneo la tukio. Yes, na sasa alipelekwa hospitali bwana Zao.
秦总，晕倒，外界
Mwenyekiti, vipi kuhusu jambo hili la ghafla? Tunafanya nini sasa?
是不是应该发？
Maana taarifa hizi tunapaswa kuweza kuzitoa kwa vyombo vya habari ama?
集团上市的股票评估，
Anasema itaathiri kwa namna moja au nyingine kuweza kutoa taarifa hizi.
媒体
Kwa hiyo tunabidi tuweze kuvumilia na tujue kuhusu Zhao Tingsuang kuwa ni mrithi wa grupu la Huai Guang. Wanaita Huai Guang.
下来了吗？
Huai Guang Group.
大家不要慌。陈光，
Asema Cheng, inabidi kuweza kuwajibika na maelezo haya, maana mwenyekiti amejisikia vibaya ghafla.
不是。杨德新，你去把告诉
Yang Zixing, nawe pia inabidi uweze kuwa makini katika hilo, na hatakiwi kuambiwa mtu yoyote habari hizi wa nje.
人培养计划都很绝对没有健康。
Sawa? Ni kuweza kuwa makini na bwana Du pamoja na binti wanamuita Zhao Tingsheng.
大家对外一定要统一，
Kila mmoja inabidi aweze kuzungumza kwa sauti yake mwenyewe.
不管局势如何变化，
Haijalishi ni jinsi gani mambo yatabadilika, lakini nadhani mwongozo wote tunapaswa kuweza kuufuata.
按照我
Ni CEO amesema kitu. Mrithi wa kampuni hii ya Huai Guang ni nani?
赵董事长的心脏很弱，
Mwenyekiti Zao ana moyo dhaifu kidogo, kwa hiyo anapaswa kuweza kupumzika na kila kitu kitakuwa sawa kwake, maanake amepata mshtuko tu kidogo.
那个金庆宇真是太过分了。
Anasema bwana kwamba Jing Chayu amefanya yote haya.
爷爷，
Babu
要称呼金伯伯。
anasema muite mjomba wako yule, lakini yeye alijaribu kuenda mbali sana.
真的很过分啊！开会的时候，
Anajaribu kuweza kama kutengeneza mkutano wa haraka haraka kutaka kujua mrisi wa kampuni hii.
玉峰，
Yifeng ama wanamuita Du Yufeng.
去，
Haya, mtoe binti hapa.
庭轩，
Basi babu, nenda.
爷爷，
这里的窗户不行，天亮了会很麻烦。
Wakati huu ni wakati pekee wa kuandaa dawa, na nadhani kila kitu mheshimiwa nitakishughulikia.
董事长，边
不要让他来看我。
Basi watu wengi wanataka kuweza kuona, nasema waache kwa sasa, sihitaji kuonana na mtu, napaswa kutengeneza mapumziko yangu mwenyewe.
他不，
Ndio daktari alivyosema hivyo. Alisogea hapa mwamba huyo,
那件事情已经
anasema nimempata. Oh,
真的吗？
nini kweli? Anasema ndio.
什么时候出发？
Ina maana kwamba umempata? Anasema ndio, wakati nilipokwenda mapumziko nilimpata. Anasema vizuri, vizuri kabisa.
玉峰，你跟爷爷说，
Anasema Yufeng, mnanificha nini? Ulimwambia nini babu?
之前我会让凤霞、
Kabla ya yote basi nitakupa taarifa. Ndio.
轩轩，走吧。
Ah, Shua Shuang.
玉峰，
Twende. Yufeng,
你们有事？
niambieni kuna kitu chochote mnaificha nyinyi? Wewe na babu.
有时间我再
Nitakwambia pole pole baadaye. Tulia.
走吧。
可是，
Twende. Kwa nini?
Mzee alishtuka baada ya kusikia nimempata, sijajua ni nani huyo. Kuna mtu amepatikana, sijui ni kitu kimepatikana ni nini, sijajua. Lakini hapo kulikuwa kuna picha. Kuna binti ambaye tulimuona kule mwanzo kabisa kijijini, alikuwa akiziangalia huyu mwambo anamuita Du Yunfeng.
确认他不能白天外出了。你们也知道，
Na Du Yunfeng inaonekana alifuatilia kwa kina kabisa huyo binti.
我要你去做几件事情。
Nataka ufanye mambo machache. Jambo la kwanza, kuthibitisha kwa kila mmoja kuhusu hili jambo na kuhusu mawasiliano ya moja kwa moja kwa Zhao Tingcheng.
一，或景轩接触，要他们绝对的保密。第二件事情，一定已经突然晕倒，
Jambo la pili, kampuni lazima ijue kuhusu mipango hii ya ghafla ya Zhao Tingcheng, na wewe unapaswa kuwajibika kila kitu Yunfeng katika mambo haya.
交代有三件事，一方负责全部工程最终的
Jambo la tatu, miradi na mipango yote inabidi iweze kwenda sawa na uisimamie pamoja na mjukuu wangu. Na maana mdogo amepewa majukumu makubwa sana.
自小就喜，
Lakini huyu mtoto anakupenda kwa muda mwingi sana tangu utotoni. Mwenzio anakupenda.
我要你娶她，
Nataka umuoe huyu.
愿意吗？
Je, utamuoa?
会娶她。
Anasema ndio nitamuoa. Basi fanya hivyo apate furaha.
快乐一辈子。
Mwamba huyu inaonekana amepewa majukumu mazito na bwana zao. Ni bodyguard. Afanye, yani afanye afanyavyo, inabidi amuoe huyu binti.
一个想办法找到她。
Binti mmoja mrembo sana. Akitana, lakini mbona kama amefanana na yule mwingine? Yufeng. Siku moja binti huyu alikuwa hospitalini anaumwa.
我可以出院吗？
Tunaweza kutoka hospitali lini? Wanamuita Zhao Tingsheng. Alipigwa busu moja zito.
你，
Mimi nini wewe?
我想告诉你，
Anasema nataka kukwambia
我一定
kwamba nitafanya hivyo.
会照顾。
Nitakutunza milele daima. Mwamba anayakumbuka hayo. Alipewa kazi na mzee kumfanya huyu binti awe na furaha na pia amuoe ikiwezekana. Si jukumu dogo, ni jukumu kubwa sana. Tunakutana kichaa mmoja anamuita Jingwei.
哟，
Kichaa huyo. Oh, binti wa mfalme mwenye anamuita princess.
吗？
哎，
Maana nitaje, Jingwei.
好久不见，
Sijakuona kwa muda mrefu sana.
来公司
Kwa nini ulifika katika kampuni leo? Kuna kazi unakuja kufanya?
啊？你是来找你爸的？
Au umekuja kumuona babako?
被他碰到又是一顿。
Anasema nilikuja hapa kwa ghafla tu. Hebu niambie ni nini?
公主的想法永远是那，
Binti ya mfalme, kwa muda mwingi sijakuona, umependeza, ni mrembo.
杨泽熙，
Ah, umekuja kumuona, nimekuja kumuona Yang.
策划部的那个。
Oh, ni yule mwamba kwenye idara ya mipango, anasema ndio.
对，我们的公主呢？
Lakini vipi kuhusu binti wa kifalme ambaye sijamuona muda mwingi?
我的乐队当了的贝斯。
Eh? Achana na Yang, ni njia tu, maana nimekuja mara kwa mara kukutafuta hapa.
上次你突然晕倒，
Mara ya mwisho ulizimia ghafla. Sijakuona tena miaka 3.
过了这么久啊，
Imekuwa muda mrefu sana. Ndiyo.
所以
Hivyo
你还记得？
unakumbuka nini kilitokea wakati mwingine?
我一定要亲你一下。
Lazima nikikuona wewe basi nataka nikubusu. Yule binti yule wanamuita Zhao Ting ambaye inaonekana ana ugonjwa wa kuzimia. Vipi unaona haya? Aliambiwa atabusiwa, yani atapigwa busu. Yes. Mwamba anakuja. Wewe bwana mkubwa Jingwei wewe. Unajua huyo ni mchumba wa mtu usilolijua. Ni la mwamba anamuita Du Yunfeng. Yes, mwanzo kabisa mwa picha hii. Ni picha tamu mno. Utaenjoy na kuifurahia. Twende katika episode ya pili. Yes, kumbuka sauti ya kipenzi cha wana ndio inasikika mitamboni na utaisikia mwanzo mwisho mwa picha hii hapa, bonge la mashine Behind the Secret. Tumemaliza, kwa hakikisha unaitafuta kama hujaiona, na hii unapotaka kuipata yote basi hakikisha unatucheki WhatsApp ili tukuunge kwenye channel bure kabisa. Tuma neno channel ili tukuunganishe kwenye channel, huo unapata taarifa zote za Mafia Respect Family. Asante sana, twende sambamba hii hapa.